Mwaka 1925 Mahatma Gandhi katika jarida lililokuwa linaitwa Young India ambalo alikuwa anatoa maelezo na machapisho kwa ajili ya kuhakikisha India wanapata uhuru, lakini pia wanapata maendeleo ya kijamii. Alichapisha kitu kinachoitwa Seven Social Deadly Sins, dhambi saba za kijamii zinazoharibu na kutafuna jamii yetu. Na ningependa nyie kama wataalamu wa maendeleo ya jamii mtatoa muhtasari, lakini mpate muda mzistadi vizuri, kwa sababu mtagundua ndio mambo tunayohangaika nayo leo katika jamii yetu. Dhambi ya kwanza alisema inaitwa wealth without work, kutaka kupata utajiri, kutaka kupata mafanikio bila kufanya kazi. Na hili tunaliona, tunalishuhudia, kutaka kupata mafanikio bila kuwajibika, kutaka kupata mafanikio bila kujibidisha, kuamini katika njia za mkato na kuamini katika njia fupi. Dhambi ya pili inaitwa pleasure without conscience, kupata raha, kujiburudisha bila kuwa na dhamira inayotusuta ndani yetu. Ndio maana leo kuna watu wanafanya vitu aibu unaona wewe. Ukimuuliza anasema raha jipe mwenyewe. Sasa raha unajipa mwenyewe, lakini lazima uwe na conscience iliyoko ndani yako. Ile conscience, ile dhamira ndio inakuambia kwamba unapokuwa unajipa raha usilete karaha kwa wengine. Unapokuwa unajipa raha usiwaumize watu wengine. Unapokuwa unajipa raha usiharibu jamii yako. Kwa hiyo hii inaitwa pleasure without conscience. Na leo kizazi chetu kimejengeka katika hili jambo. Ukimuuliza mtu anasema nina uhuru wa kufanya chochote na hamna cha kunifanya kwa sababu nimeamua nafanya mwenyewe. Hapana, ili tujenge jamii ambayo inaweza kutupeleka tunakokwenda, lazima pleasure iambatane na conscience ndani. Kuna vitu ambavyo utaacha kufanya sio kwa sababu utaadhibiwa, lakini kwa sababu conscience yako inakwambia hiki kitu sio sahihi. Dhambi ya tatu ni knowledge without character. Knowledge without character. Una maarifa, una ujuzi, lakini hauna character, hauna tabia nzuri, hauna tabia njema. Leo kuna watu ambao ni wasomi wazuri, wana uelewa mzuri, wana ufahamu mzuri, lakini ndio wa kwanza kwenye kuiba, wa kwanza kwenye kufoji vitu, wa kwanza kwenye kufanya mambo yasiyoeleweka kabisa. Hivi karibuni tutangaza nafasi za vijana kukopa katika wizara yetu, waka-apply vijana wengi sana. Nikasema kabla hatujawapa mikopo tufanye due diligence. Katafuta taasisi ya kifedha, nikamwambia naomba mwapitie vijana wote wa mwafuatilie. Tulichokutana nacho huko nimekishangaa sana. Vilivyoandikwa vingi ni vya uongo. Watu wameandika vitu havipo. Unaenda na kuzungusha na kwambia sehemu yangu ni hapa. Ukimwambia anasema nimetoka kidogo narudi. Kuna watu wana kitu kimoja, wana sehemu moja, wako watu 30, kila mmoja wameambiana tutaonyesha kitu hicho hicho. Sasa hii ni knowledge without character. Ni kweli una degree, kweli una masters, kweli una diploma, kweli una certificate, lakini sasa hivi wenye navyo hivyo ni wengi sana. Dunia is not in shortage of certificate right now, is in shortage of people with character, of people with integrity. Hao ndio watu wanatafuta. Kwa hiyo ni vizuri sana pia tujenge jamii yetu na tuwatambue na tuwape sifa watu ambao pia wanaonyesha character zaidi katika jamii zetu, tuwapongeze vizuri ili jamii ijue kwamba tunafanya positive reinforcement, kwamba watu tunawatambua katika jamii zetu. Lakini jambo lingine la nne ni commerce without morality. Commerce without morality. Watu wanataka kupata faida at the expense ya maisha ya watu wengine. Mtu yuko tayari apromote product ambazo anajua zinaleta kansa, ila kwa sababu anapata fedha, basi hiyo fedha itamsaidia. Watu wako tayari kufanya chochote vile. Ndio maana leo kuna watu wanajua kabisa athari za madawa ya kulevya, lakini bado yuko tayari kuuza. Kwa nini? Ni commerce without morality. Anaamua wengine waumie ili mimi nifaidike. Hii haitakiwi. Hili ni jambo ambalo lazima tuwaeleze watu na tuwafundishe kwamba chochote unachokifanya leo kinaweza kuwa na madhara kwako au kwa kizazi chako, kwa sababu hakuna mbegu inayopandwa ambayo haitavunwa. Inaweza ikavunwa leo au ikavunwa kesho. Lakini kingine cha tano ni science without humanity. Maendeleo makubwa ya teknolojia yaliyoko sasa hivi yameanza kuondoa utu kutoka katika wanadamu. Ni vizuri tueleze jamii yetu, na sisi kama wataalamu wa maendeleo ya jamii tueleze watu kwamba maendeleo ya sayansi na teknolojia hayatakiwi kuchukua utu kwa mwanadamu. Kwa maendeleo yote ambayo yanaondoa utu wa mwanadamu ni maendeleo ambayo sisi kama binadamu hayatufai.
Na katika jamii zetu lazima tuhakikishe tunasimamia na tunaona tunao maendeleo katika vyakula, tunao maendeleo katika matibabu, maendeleo yote ambayo yanatokea, lakini mwisho wa siku yanaondoa utu katika mwanadamu. Sisi kama wataalamu wa maendeleo ya jamii tunatakiwa tusiwe sehemu ya hayo na tuwe tuna uwezo wa kuyazungumzia. Namba sita, dhambi namba sita ni religion without sacrifice. Sasa hivi watu wengi wanashiriki katika nyumba za ibada, wengine wanaatendi bila kukosa, lakini wanafanya rituals, lakini character hai reflected ya kile ambacho anacho. Zamani tukisikia mcha Mungu ni mcha Mungu kweli kweli. Sasa hivi ucha Mungu unaweza ukatumika kama sehemu pia ya kujifichia. Sisi kama wataalamu wa maendeleo ya jamii tuwaeleze watu kwamba uwekezaji wa roho ya mtu ni moja ya uwekezaji muhimu sana katika maisha. Ndio maana mtu akifa leo tunasema mwili wa marehemu, ina maana marehemu mwenyewe hayuko pale kwenye ule mwili. Kwa hiyo kiuhalisia, Joel Nanauka sio huyu unayemwona. Joel Nanauka yuko kule ndani. Ndio maana nikiondoka duniani leo utaitwa mwili wa marehemu, maana marehemu mwenyewe.
Kama wewe ni mfanyabiashara ambaye mauzo yako yameshuka sana hadi umeanza kushindwa kuendesha biashara yako, ama wateja wanasifia bidhaa zako au huduma yako ila wanaishia kutoa visingizio na hawanunui, au unatumia gharama kubwa ya matangazo na hauoni ongezeko la mauzo, na uliamini kuwa pengine ukianza kufanya matangazo kwa nguvu basi utaweza kuongeza mauzo yako. Pengine ushindani mkubwa wa kibiashara umekuwa na umeathiri mauzo yako, na wateja wanasema wana watu wengine ambao wanawapatia huduma au bidhaa nzuri zaidi. Sasa fikiria kama kila siku mauzo yako yanashuka na wateja wanazidi kupungua na gharama za matangazo zinaendelea kuongezeka bila kukupa matokeo. Swali langu kwako ni je, utaendelea kushuhudia biashara yako ikididimia hadi kufa ikiwa mikononi mwako? Kama jibu lako ni hapana, ndio sababu nimekuandalia kozi maalumu ya mbinu za kuongeza mauzo yako bila kupoteza muda na pesa kwenye njia zisizo na matokeo. Mbali na kozi hiyo, utapata kitabu cha matangazo na mauzo, kwa sababu nataka kuwasaidia wafanyabiashara wachache tu. Ofa hii ni ya muda mfupi. Jipatie kozi yako leo kwa shilingi 25,000 pekee na upate kozi moja pamoja na kitabu cha matangazo bure kabisa. Tuma neno mauzo kwenda WhatsApp namba 0678824193, 0678824193. Nikupe utaratibu. Kumbuka nafasi ni chache na watu wa mwanzo tu ndio watapewa kipaumbele.